Chama la Wana sasa hivi liko hewani, wajanja wote wanaenjoy kwa kuitizama Gossip Unlock. Hakikisha pia una subscribe hapo chini na lakini pia una turn on notification kengele. Hiyo ndo tiketi ama kiingilio chako cha uhakika kutizama yale mazuri yote kutokea hapa kwetu mjengoni. Alichokifanya bibi yake na Tiffah ni kuwajibu wale naweza nikasema haters ambao wamekuwa wakiongea sana. Hapa katikati kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuna time ambapo bibi yake na Tiffah, Bi Sandra mwenyewe, Mama Dangote, alitupostia picha ya Nillan, lakini pamoja na kwake akasema kijana akafanana naye sana, especially kile kimwanya ambacho anacho yeye pia. Na ukicheki Nillan pia, ukimcheki pia Nasib Jeyala anacho. So akawa kidogo kama kukawa kuna maneno kwamba anamzihaki maybe Zari ama anaonyesha upendeleo wa wajukuu, kwa sababu moja kati ya wakati mgumu ambao anapitia bibi yake Tiffah ambaye ni Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz, ni kuwa na jina kubwa. Hiyo pia inakuwa tabu, lakini kwa sababu ni mzazi wa kijana ambaye ni maarufu sana. Unapomzungumzia Diamond Platnumz unazungumzia engo ya mtu mmoja maarufu na mkubwa sana kuwahi kutokea hapa Tanzania, lakini barani Afrika pia. Sasa amekuwa anapata tabu kidogo. Kuna time kama alikuwa anapendelea sana wajukuu na akawa kama amuongelei sana Tiffah, ikawa inaleta sintofahamu fulani hivi, lakini leo ameamua pia kuja na jibu na kuonyesha yeye hana time ya kupendelea wajukuu. Unajua, mpaka mimi nakusogezea story hii kiganjani kwako sasa hivi au kifaa chochote ambacho unaitizama Gossip Unlocked, imekuwa imemake headline sana, na mimi nikasema kwa nini nisiwasogezee ndugu zangu ambao wanalifuatilia Tinga nambari 1 sasa hivi waweze kuenjoy hii story. Lakini pia hakikisha unadropisha comment yako hapo chini, press ambayo umepewa uhuru wa kuandika chochote ambacho unacho na unafeel, na hiyo ndiyo njia nyepesi ya sisi na wewe kuweza kuwasiliana. Hatuna njia nyingine, hatuna namna nyingine zaidi ya wewe kudropisha comment yako hapo press ambayo umepewa na uitumie vizuri. So moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinaendelea time hii mtandaoni ni swala la Bi Sandra mwenyewe, mama yake na Diamond Platnumz, kwa kumposti Tiffah sasa hivi na kusema amemisi msosi ambao Tiffah anampikiaga. Unajua kipindi ambacho Tiffah alikuja hapa Tanzania alikuwa ni binti mdogo kidogo, ile time mpaka wanarudi South Africa, japokuwa binti ni mtukutu sana, unajua zile kukanga kanga madikodiko, inaonekana ana uwezo mzuri kama ambavyo mama yake yupo. So kuna watu pia wanadai bibi yake Tiffah kitendo cha kumsifia Tiffah na kusema amemiss chakula chake ni kama anazunguka tu, lakini story ilivyokaa ni kwamba amemisi sana Zari the Boss Lady, ila ameshindwa tu kuwa mwazi kwamba nimemisi yale madikodiko. Zari ni mwanamke ambaye anapenda sana kujipikilisha anapokuwa nyumbani, na unakumbuka kipindi amekuja hapa Tanzania tuliona zile clip pia ambazo zilipostiwa Zari akiwa anajipikilisha misosi na nini, na familia ilikaa kwa pamoja wakaenjoy kula msosi mzuri kutokea kwa Zari, yani yale madikodiko fulani kutokea Uganda pale kwa ndugu zetu. So Zari yuko hivyo, lakini ndugu zetu pia nakumbuka kuna kipindi alikuja bibi Tanasha Donna, kidogo watu wakamfananisha kwamba Zari bwana yeye huwa anapika sana na nini. So kuna hizi mambo huwa zinaendelea. So bibie Bi Sandra mwenyewe baada ya kusema amemiss Tiffah, lakini kuna vitu vikawa vinaendelea hapo katikati, comment zikawa nyingi kwamba funguka tu kwamba umemiss Zari the Boss Lady aje kukorofisha hapo ndani. Na inawezekana kweli bibie alikuwa na hilo lengo, lakini pia kuwamisi wajukuu zake tukumbuke ni kawaida yake. Mara nyingi huwa anafanya hivyo, huwa anatupostia picha pia anawamisi wajukuu zake, japokuwa wa hapa Tanzania ambaye ni mjukuu wake kutokea kwa bibie Hamisa Mobetto amekuwa kidogo kama yuko naye mbali fulani hivi, lakini nafikiri kwa sababu yuko hapa Tanzania wanaonana mara nyingi, ndio maana amekuwa hamposti. So hawa ambao wako mbali imebidi wanaposti mara nyingi, lakini kuwamiss pia inakuwa ni jambo la msingi kwa sababu wako mbali na wanatakiwa kujua kwamba bibi yao anawakumbuka kiasi gani. So naamini hii ndio ilikuwa pointi ya bibi yetu, hakuna pointi nyingine hapo ambayo ilikuwa inaendelea zaidi ya kuwamisi wajukuu zake. Hayo mengine kwamba labda amemisi Zari anazuga, Hayo nadhani si fresh sana kama tutaishi nayo, tuachane nayo. Na kesho mimi naamini pia ndio ile siku ambayo mimi na wewe tunatakiwa kukutana na kufahamishana mazuri zaidi ya leo. Unaitizama Gossip Unlocked sasa hivi, naamini kesho ndio ile siku.